Subscribe Mwananchi Digital.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, William Lukuvi amesema yupo mbioni kutaja majina ya viongozi wa serikali wanaopora ardhi ya wananchi wanyonge kwa kutumia madaraka yao kujinufaisha. Waziri Lukuvi ametoa kauli hiyo wakati akiwahutubia wananchi wa Mpanda katika mkutano wa hadhara kwenye uzinduzi wa ofisi za ardhi mkoa wa Katavi na kupiga marufuku tabia ya viongozi kuwa chanzo cha migogoro ya ardhi.
Wako baadhi ya viongozi wa wilaya na mikoa nao ni sehemu ya migogoro ya ardhi. Wanatumia madaraka yao vibaya kupora ardhi za watu na kuuza ardhi za watu. Hii tabia ni mbaya. Naisema hapa waziwazi, iko siku nitakwenda hewani kuwataja kwa majina. Hamkupelekwa wilayani, hamkupelekwa mikoani kwenda kugeuza ardhi kama ni rasilimali mali za kujipatia kipato. Ardhi ina wenyewe huko kwenye wilaya mlikopelekwa kutumikia. Ina wenyewe. Ardhi ya Mpanda ina wenyewe, wana Mpanda. Nyinyi wasimamieni, muamilikishe ardhi zao, sio kuwapora.
Mbali na hilo, amesema changamoto ya migogoro ya ardhi imekwisha baada ya kukabidhi vifaa vya kupimia na gari moja lenye thamani ya shilingi milioni 150.
Wataalamu waliobobea watakaowasaidia katika kutatua migogoro tunayo, na vifaa vya kuainisha kutatua hii migogoro tumeleta. Kuwapa nguvu maafisa wangu wa ardhi. Tumieni sheria na kanuni katika umilikishaji na kutenda haki. Nyewe mlikuwa mnakula bila kunawa, na nyewe mkome kula bila kunawa, lakini na viongozi wa kisiasa mjue ardhi hii itasimamiwa, itapangwa, itamilikishwa kwa sheria.
Nao baadhi ya wakazi wa Mpanda walikuwa na haya ya kusema.
Kwa kweli nimefurahi sana kwa sababu mwanzoni ilikuwa tukifanya ukinunua kiwanja utaratibu, lakini hati inapelekwa Tabora.
Baada ya ofa imenichukua kama wiki moja tu kupata sasa hati ya kumiliki ambayo nimekabidhiwa na Mheshimiwa Waziri. Nishukuru sana serikali ya awamu ya 5.
Subscribe Mwananchi Digital.